Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mrs. M. Bwana bwana, hatimaye amekuwa ni mchumba wa Mr. M. Tumetoka kwenye ubebi, sijui ule ukingbae ni nini, hatimaye amekuwa mchumba wa Mr. M. Najua watu wengi sana tulikuwa tukisubiria sana ile tarehe au ile siku ya Mandela Day kuona kwamba Bi Zarina Hassan au Zari the Boss Lady akiwa ndani ya shela akienda kufunga ndoa na kuwa mke wa mtu rasmi. Kwa mujibu wake, namna ambavyo alikuwa akitualert na kutuambia kwamba nitafunga ndoa Mandela Day na itakuwa ni ndoa kubwa sana. Akasema atafunga pale Afrika ya Kusini, na watu wengi sana tulikuwa tunamtakia kila la heri, kwa sababu unajua ndoa ni jambo la heri, na mtu anapoamua kufunga ndoa kutoka katika maisha ya ukapela huko ubachela ni jambo la kumpongeza, kwa sababu hata katika imani ya dini zingine tunaambiwa kwamba ndoa ni nusu ya dini, na katika dini ya Zari pia anaambiwa ndoa ni nusu ya dini, ingawa Zari kama hafahamikagi gogo dini gani, kwa sababu kanisani anaenda, msikitini anaenda. Baada ya kusema vile, kila mtu alikuwa akisubiri, na nakumbuka hii story nilikuletea siku za nyuma, nikasema basi sisi tunasubiri tu, kama ni vijora tuviandae na kigoma kile kigoma chetu cha Uruguay cha Uswazi tukibebe tuende nacho pale Sauzi tukatumbuize harusi ya wifi. Lakini mwisho siku imekuwa tofauti na vile ambavyo tulitarajia. Kama unakumbuka, kwa mdomo wake mwenyewe bila kusukumwa na mtu, Zari aliandika na akasema, nakumbuka hiyo siku alikuwa yupo Kenya alivyoenda kuonana na Akothee Madam Boss, akawa yuko Insta Live. Unajua ukiwa Insta Live unapiga zako story na mashabiki zako ambao wamekuwa wamekufollow wanakufuatilia, na kwa Zari tu si mashabiki, hata wale haters watakuwepo. Si unajua ni mtu ambaye ana watu ambao hawampendi wengi, lakini pia anao wanaompenda wengi. Kwa hiyo unapokuwa Insta Live, sio kila anayekuja katika peji yako anakuwa ni yule ambaye real fans ambaye anakupenda, hata haters wanakuwepo pale. Kwa hiyo akawa anapiga naye story, anamuuliza maswali, akasema miongoni mwa vitu ambavyo alivijibu, alizungumzia kwanza swala la Tanasha kuwa mjamzito. Akasema anampongeza sana Tanasha kuwa mjamzito, lakini kubeba mimba ya yule mwanaume deadbeat, ni mtihani. Mwanaume asijui kuhudumia familia sijui nani. Akazungumza vile vitu, lakini ile ilishia pale. Kitu ambacho watu walimaki ni baada ya kusema kwamba anaelekea kufunga ndoa siku ya Mandela Day pale Afrika ya Kusini, kwamba Mandela Day ndo siku ambayo atafunga ndoa na mume wake mtarajiwa ambaye alisema ni yule Mr. M King Bae, ambaye tumekuwa tukiona sana akimposti, lakini tunamuona mtu nusu, hatujawahi kuona sura yake. Anaweza akamposti mkono, akamposti mguu, akamposti akamkata kifua, saa nyingine anamposti anamvisha kofia mpaka umu anakuwa haonekani. Umeshakuwa na watoto watano, ana watoto watatu wale wa Ivan, wale madume yale madume yake ya mbegu, lakini ana wa Diamond ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, watoto watano, na umri wake unaenda. Anapoamua kufunga ndoa ni jambo zuri sana, na anakumbuka kwa mujibu wa watu wa karibu na familia yake walisema ni kweli very soon Zari anaenda kufunga ndoa, lakini yeye alitufahamisha kwamba itakuwa ni Mandela Day. So ilikuwa ni jambo zuri sana na watu wengi sana tulitarajia kuliona lile siku hiyo ya Mandela Day, na binafsi mwanzoni kabisa nikaa sijui Mandela Day itakuwa ni siku gani, unajua nikaa sijaifuatilia vizuri, na hata kama nakumbuka kuna baadhi ya watazamaji wa YouTube channel yetu ndo walinikumbusha kuniambia, bwana Tuma naye unazingua, Mandela Day ni tarehe 18 ya mwezi wa 7. Nikasema it's okay, kumbe ni tarehe 18 ya mwezi wa 7. Basi kila la heri kwake, sisi tunamtakia nini? Tunamtakia heri. Kumbe unajua watu bwana, nimekubali Watanzania, nimewakubalia. Watanzania ni noma. Si watu wengine walikuwa kama wameshapotezea, wenyewe wamesahau, lakini sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanaisubiria ile siku na wameweka kabisa alarm pale kwenye simu zao, sijui kwenye vichwa vyao kwamba ikifika hiyo tarehe, wewe tunakuuliza mbona hatuoni ndoa? Siku zimeenda, hatimaye tarehe imefika ambayo ni siku ya leo, tarehe ya 18 mwezi wa 7 mwaka 2019. Tunatarajia tuone bidada anavaa shela, lakini wapi, haijaonekana shela. Watu wakasema sasa inakuwaje? Mbona ulitudanganya? Lakini hapo katikati alisema kwamba atafanya interview na ili kuweza kutupa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwepo katika kifua chake. Amekuwa akimfichia siri nyingi Diamond Platnumz na kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakimtukana katika mitandao wakiviweka kwa mlengo mwingine, hali ya kuwa havina ukweli kwa wakati huo. Kwa hiyo watu tumesubiri sana kuona kinachotokea. Kwa upande wa interview, ni kweli amefanya interview, amezungumza vitu vingi ambavyo vinahusu maisha yake, ingawa kuna baadhi ya watu wanasema interview haija trend, yani imekuwepo kuwepo, tunajua yani da. Unakumbuka ile interview ya Diamond alivyomzungumzia ile kwamba amemcheat na P Square, sijui amemcheat na trainer wake, sijui kuhusu watoto.
Watu hawakulala wanaiangalia interview, ilichukua viewers wengi ile kwenye ile YouTube channel yao ya Wasafi. Watu wakawa wanaizungumzia kwenye mitandao, kila mtu anamwambia Diamond, wewe una tabia mbaya, unamdhalilisha mwanamke. So watu walitarajia pia interview ambayo ataifanya yeye labda ingekuja ku break the internet, yani Instagram ingepoa, akawa tu ni yeye, lakini imekuwa ya kawaida sana kwa mujibu wa watu, ingawa sijui ni kwa nini wanasema vile, lakini ili kuwamaliza akili zaidi na kuambia kwamba hata kama interview ikiwa kawaida, nao mimi ni mchumba wa mtu. Hatimaye Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, amevishwa pete na hatimaye soon ataenda kuwa mke wa mtu. Ile Mandela Day ambayo alisema itakuwa ni harusi, basi ni kitu kizuri, amevishwa pete. Congratulations to Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Ni jambo zuri sana, unajua swala la kuvishwa pete alafu soon naenda kuwa mke wa mtu ni jambo jema, na asilimia kubwa unakuta mwanamke yoyote yule ambaye bado hajaingia katika ndoa, linapofika swala la engagement huwa anakuwaga anafurahi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na sisi tunamwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu akasimamie hii safari yake ambayo anaianza mpya na akaifanikishe, ikawa ni miongoni mwa ndoa ambazo zisije kuwa na vurugu, na kama ni uchumba basi ni uchumba ambao usidumu sana kwenye pete. Yani tutoke kwenye uchumba tuende kwenye ndoa. Unajua, kwa mujibu wa wajuzi wa mambo wanasema kwamba pete ya uchumba inatakiwa ikae kwenye kidole miezi 3. After hizo siku 90 basi tuone ndoa, watu tule kipunga, vigeregere pale tupige. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri Zari kwa hatua hii kubwa ambayo ameipiga. Kupitia Snapchat yake aliweza kuposti kivideo fulani hivi, ameweka mkono wake pamoja na mkono wa bebi wake, alafu anaonyesha ile pete na kuambia ameweka na kawimbo fulani hivi ka kizungu pale kanapita, basi mwenyewe anajifurahisha. Ni kitu kizuri sana, ni jambo la kumpongeza. Kiukweli ameonekana ni mwenye furaha kiasi kikubwa. So na sisi kama YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV tunampongeza katika hilo na tunamtakia kila la heri kwa sababu ni safari. Kule Instagram watu wamesema sana, ila ndo hivyo, Zari amevishwa pete. Alitoa late na kutuambia itakuwa ni ndoa, ila imekuwa tofauti, amevishwa pete. Na miongoni mwa watu ambao wamempongeza ni rafiki yake kutoka kule nchini Kenya, Akothee Madam Boss. Aliposti ule mkono wa Zari ambao amevishwa pete, alafu akaandika, "Kongole my sweetie, please teach me how to be humble and quiet. Hizi kelele zangu da, naomba unisaidie, naogopa kabisa. I scare potential husband. See my life. Oh, I am proud of you my lady. Congratulations." Akamtagi pale Zarina Hassan, Zari the boss lady. Alafu akaendelea kuandika, "Wait, my visa is out soon. The baby should wait too. Mbuzi kala mkeka, wambea hapa vizee." Akothee bwana. Sasa mbuzi kala mkeka, wambea hapa vizee. Tunajua ule msemo unasemaga kwamba mbuzi kala mkeka, wapambe mtakalia nini? Ndio tulitarajia litakuja hilo mwishoni. So ilikuwa ni post ya Akothee Madam Boss akimpongeza kuhusiana na hichi ambacho amekifanya, alafu akamwambia kongole my sweet, yani ile akawa anataka kuandika my sweet, ila akaiandika ile ya kuitana kibebi baby kama vitoto my sweet, alafu akasema please teach me how to be humble and quiet, yani amfundishe namna gani anavyokuwa anaweza kuwa mnyenyekevu, mkimya na mpole kwa mwanaume, kwa sababu anasema zile kelele zake ndo zinamfanya labda yeye mpaka leo hajapata mwanaume. Kwa hiyo akawa amempongeza vile, na mwishoni akatokea kama msemo wa kuwasuta wambea kwamba mbuzi kala mkeka, wambea hapa vizee. Haya bwana, lakini Zari alikuja kucomment katika ile post ya Akothee, afu akasema thanks darling, can't wait for you to get here, so much to talking about. Akawa vile amecomment, lakini kitu kikubwa ambacho Zari anaenda kukipata very soon ni ndoa, sababu tayari tumeona amevishwa pete, na kwa mujibu wa familia yake tunaambiwa kwamba mwezi huu hautoisha Zari anakuwa mke wa mtu. Kwa hiyo Mr. M ameamua kumvisha Zari pete, King Bae mwenyewe soon anaenda kuwa mke wa mtu. Na katika ile interview ambayo ameifanya amezungumza vitu vingi, ila lile swala la nyumba ameweza kuliclear na kusema kwamba yeye ana nyumba nyingi, ana nyumba 4 na nyumba zingine alinunuliwa na marehemu mume wake Ivan Zodon na nyingine Ivan aliwanunulia watoto wake. Kwa hiyo kama Ivan alinunua nyumba ya familia na yeye ndiye aliyebaki kama mzazi, Ivan aishafariki toka mwaka 2017. Kwa hiyo yeye anabaki ndiye mmiliki wa zile nyumba pamoja na watoto wake, kwa sababu bado watoto wake labda hawajawa wakubwa kabisa kiasi hicho cha kuweza kukabidhiwa hati za nyumba. Kwa hiyo wale watu ambao wamekuwa wakimtukana katika mitandao kumuona hafai, anaona ni kama vile wabora tu waache hizo mambo, kwa sababu yeye kwa sasa tayari ameshakuwa na nyumba 4. Kwa hiyo yale maneno yatakuwepo tu, lakini hata ile anasema hata ile nyumba ya Nasib hawezi kusema kwamba ni nyumba ya Nasib, anasema ni nyumba ya watoto, si nyumba ya Nasib tena, kwa sababu ameshakuwa na damu ya Nasibu pale na Tifa na Nilan. Kwa wale watu ambao wamesema utatoka kwenye hiyo nyumba muda wote Nasibu atakutoa sijui nini, akasema hapana, huwezi kusema ni nyumba ya Nasib, nyumba ya watoto, kwa sababu Pale ameshakuwa na damu yake. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo mimi nilikuwa nimekuletea. Kongole sana kwa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Sisi tunampongeza kitu kikubwa sana ambacho amekifanya na ni hatua kubwa sana ambayo ameipiga. Tunamtakia kila la heri, lakini hii pete sasa ikawe pete ambayo isidumu sana katika kidole. Miezi mitatu itokee ndo. Tunamwona ndugu yetu Elizabeth Michael Lulu mpaka leo toka amevishwa mwaka jana pete mwezi wa 11. Majizo amemvisha mwaka jana pete mwezi wa 11, mpaka leo mwezi wa 7 ni miezi 8 hatujasikia ndoa wala hatujasikia vikao vimeanza kukaliwa. Unaambiwa mtoto wa watu kila siku sijui ndo anapigwa huko, sijui ndo inakuwaje, ingawa tumeambiwa hatumjui Majizo wala hatumjui Lulu, tuko minus size yetu, lakini ndo inavyosemekana kwamba ndoa inasemekana kabisa haipo, na mwisho wa siku vurugu zimekuwa kila siku. Kwa hiyo hata Zari pia tunakutakia kila laheri, lakini pia mwambie Mr. M King Baya afanye haraka haraka. Unaambiwa ukichelewa chelewa utakuta mwari si wako. Haya bwana, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Tuma na hii ni Mwendokasi TV. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.